Anavyopika sisi tunavyopika tofauti kabisa na mtu ambaye hajajifunza na hajasoma kupika kwake tofauti sana. Sisi hatupiki kama wanavyopika nyumbani. Sisi ni professional. Hii ni taaluma ya upishi. Sio kwamba kwa sababu sisi hatupiki kama wanavyopika nyumbani. Unaona? Kwa hiyo ni sisi ni tofauti kabisa. Kwa sababu sisi tunapopika, kwa mfano unapika chakula fulani. Sasa hiyo chakula fulani hatupiki mradi tunapika. Tunapika kwa kuzingatia nutrients, vile virutubisho vinavyotakiwa mtu ale, lakini tunazingatia taste, yani ile ladha. Unaona? Lakini pia tunazingatia ule muonekano. Unajua unapo chakula kula ni science, ni arts, lakini pia ni science. Na ndio maana chakula kikiwa kizuri pale, kikaandaliwa vizuri katika mazingira mazuri, kabla hujala ukikiangalia tu utakuta kwamba unapata appetite, yani unapata hamu fulani, yani inakuvutia.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo pale ndipo digestion ile process ya kwenda mpaka kwenye mmeng'enyo ndio unaanzia pale, na ndio maana tukiona kitu kizuri unaweza kuwa unatoa mate kabisa kwamba yani kinakuvutia.
Sure.
Sasa pale ndipo naanzia. Unaona? Kwa hiyo chakula ni sayansi, sio kupika mradi kupika.
Mm.
Kwa hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo yule mtu ambaye yuko mtaani, yeye anajipikia tu wala hajui.
Mm.
Lakini sisi tunapopika tunajua chakula hiki kina nutrients kiasi gani, lakini pia tunapokea wagonjwa. Kuna watu wengine wana kisukari.
Yeah.
Amekuja hotelini na anatakiwa ahudumiwe. Si kila chakula anaweza kumpikia mtu mwenye kisukari au mtu mwenye ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo tunampikia chakula ambacho kitamfaa yeye kulingana na hali yake ilivyo. Lakini kuna mtu mwingine ana allergy. Unaona? Kwa hiyo sisi tunapika kisayansi, sio kama wanavyopikia. Lakini yule mtu wa mtaani yeye anaweza kupika tu. Unaona, wanafanya kazi kwenye hoteli, lakini ukiambiwa mshahara wake utakimbia
Mm. Ndio.
kabisa. Na mshahara mkubwa, yani mshahara mzuri. Kwa hiyo lakini kumbe watu hata hawajui. Watu hawajui.
Mm.
Lakini pia unajua mpaka kuwa mtu kuwa mpishi mpaka kufika kwenye ranki ya chef ni process.
Naam.
Mm.
Huwezi kuanza leo afu ukawa chef. Hivyo ni vyeo. Na ndio maana tunakuja
Mchangano wake unakuwaje mpaka unafikia kwenye level? Ni education level au ni uzoefu?
ni hasa uzoefu. Uzoefu ndio una mata zaidi.
Ah, una mata. Ah, okay.
Unaona, kwa hiyo mtu anaanza kuwa mpishi as a cook, anakuja kwenye ngazi ya sous chef, yani chef tu wa katikati.
Mm.
Baadaye anakuja kwenye ngazi ya chef, baadaye anakuja kuwa executive chef. Yani hiyo ndio ngazi ya juu kabisa ambayo ndio high pay.
Yeye pale ana huyo ni msimamizi tu au pia anaingia jikoni?
Anaingia jikoni, yeye ana plan menu, anafanya costing na pricing, lakini pia anaingia mwenyewe na kupika pia.
Ah, okay. Mm. Wow.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa, kuna mmoja hapa ameuliza, Shalom, mna mkakati gani na vyuo vya utalii? Maana ni vingi mno na vinaharibu wanafunzi wa utalii.
Kimsingi serikali ina chombo chake ambacho kinaitwa NACTVET.
Mm. Not bad.
Kwa hiyo hiki chombo ndicho ambacho kina regulate na kuangalia hivyo vyuo. Unajua kuna vyuo vimeotaota viko vingi. Unaona? Na hapo kabla ya hapo kulikuwa na tatizo kubwa kweli mpaka kufahamu kwamba sasa huyu mwanafunzi katoka kwenye chuo ambacho sasa kinaweza kunisaidia. Waajiri walikuwa wanapata shida. Lakini NACTVET wanafanya kazi nzuri kuregulate, kuvitembelea hivyo vyuo. Lakini sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii ni chuo cha serikali ambacho kiko chini ya Wizara ya Mali Asili na Utalii. Sisi pamoja na ni wadau wakubwa wa NACTVET. Kwa hiyo wakati mwingine wale wanakuja kwetu kuchukua wataalamu na kuvipitia hivyo vyuo wanapofanya ukaguzi wao kwamba je, chuo kina viwango? Je, chuo kinafanya vizuri? Kwa hiyo wao wanachukua wadau ambao wanawachukua, yani wale wataalamu wa hizi fani wanakuja kuchukua wataalamu wetu na kwenda kuvikagua hivyo vyuo. Kwa hiyo wanafanya mara kwa mara. Japokuwa sasa unajua ni vingi, wanajitahidi. Na wao ndio wanaosajili. Chuo hakiwezi kuoperate bila kusajiliwa na hiyo taasisi NACTVET. Kwa hiyo wao ndio kazi yao kuhakikisha kwamba hivyo vyuo vinafanya vizuri.
Na mwanzoni kabla ya kuanzishwa kwa Royal Tour na sasa hivi Royal Tour imeanzishwa, je, kuna faida au tofauti uliopo?
Kwa kweli kuna faida kubwa sana.
Unajua tunapozungumzia utalii ni mpana, na kwa Tanzania hapa wateja wengi wako katika nchi mbalimbali, nchi zetu za magharibi, wapi ndiko ambako ambayo amefanya. Yaani watu wengi wanafanya tafiti, na sisi pia tumefanya tafiti kwa kabla ya Royal Tour na baada ya Royal Tour. Tafiti nyingi ambazo zimefanyika inaonekana kwamba kumesaidia kuongeza watalii wengi zaidi. Na hawa watu wenye kampuni za utalii, tour companies, wenye kampuni za hotels na wenyewe pia wanasema. Wakati tunafanya utafiti tulitembea maeneo mengi, hoteli zile za Serengeti na maeneo mbalimbali ya hifadhi na mikoa mbalimbali. Utalii umeongezeka sana. Na watalii wameongezeka kwa kiasi kikubwa.
Sawa, endapo mtu atahitaji kujiunga na Chuo cha Taifa cha Utalii, anatakiwa atumie njia gani sahihi ama ni njia zipi sahihi za kufuata?
Ni njia tu rahisi. Ni njia rahisi, labda tuanze kwa kozi ndefu ambazo ni miaka 2 certificate na miaka 3 diploma. Usajili unaanza kuanzia mwezi Mei. NACTVET huwa wanafungua dirisha la kwa ajili ya kusajili wanafunzi. Kwa hiyo mtu anayetaka kujiunga kwenye Chuo cha Taifa cha Utalii ataingia kwenye website yetu, akiandika tu Chuo cha Taifa cha Utalii NCT, website itafunguka na anaweza kujisajili kwa kutumia online registration kwa kutumia mtandao. Lakini pia anaweza kuchukua form manual, anajaza, anairudisha chuoni, baadaye tunamsajili kwa urahisi kabisa. Na fomu zetu pia ziko kwenye mtandao. Mtu mwingine kama yuko mbali anaweza kudownload ile form kwenye mtandao, akaijaza, akairudisha kwenye chuo husika katika kampasi zetu. Kama ni kampasi ya Mwanza, kama kampasi ya Arusha, kampasi ya Dar es Salaam, anaiacha pale.